Tamaa imevuruga, imevuruga vitu vingi. Tamaa imevuruga, imevuruga vitu vingi. Unaweza ukafa, unaweza ukafa. Tamaa huzaa dhambi, dhambi huzaa mauti. Tamaa huzaa dhambi, dhambi huzaa mauti. Ya nini tamaa? Ya nini tamaa?
Haya, tumeshamaliza kugonga. Kwa hiyo sasa yale madeni tunayapataje ili tugawane hela zetu?
Kwanza ule mkopo umeshamaliza?
Mimi nimeshamaliza. Labda tuambie Mama Juliet ameshamaliza.
Ah,
Majuliet jamani, mimi sina taarifa naye.
na Upendo.
Upendo, yani sina taarifa naye kabisa.
Ayo ile hela tunaipataje na kama hayo?
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Za saizi jamani.
Salama, habari?
Salama.
Salama.
Karibu.
Karibu.
Asante. Samani mwenyekiti, leo ndo siku ambayo mliniambia nirudi kupata lile jibu langu.
Bila samahani. Ni kweli. Sasa yani wanakikundi tuko 60, lakini sasa wote hawajafika, halafu na mkopo wengi hawajarejesha. Labda unaweza ukavumilia ukaja Jumatatu ijayo, au unaonaje utukufu?
Ni kweli kabisa. Jumatatu utakuja, wenzetu watakuwa wameshakuja na pia tutakujadili, haina shida. Au unasemaje?
Aenda atakuja Jumatatu kama ulivyoambiwa, tunakuwepo wote.
Mwenyekiti, nina shida sana.
Sawa, wewe ni mwanamke mwenzetu, shida yako uliniambia, lakini sasa wanakikundi hawajaja, sasa nitatoa wapi hela?
Mwanangu anatakiwa kwenda shule, niangalieni ndugu zangu.
Ni sawa, ndio maana nimekwambia njoo Jumatatu. Au nani Nuru, kuna ile shoga yako anakopesha hela, si umpeleke.
Siku hizi akopeshi. Wewe njoo Jumatatu. Ningekuwa nayo mimi ningemsaidia, nikampa kabisa hiyo hiyo akamaliza hiyo shida yake. Yule shogangu akopeshi siku hizi pesa, alishakataa.
Yaani mimi nachokiona tusikuchukulie muda. Wewe nenda, Jumatatu utakuja. Tutakuwepo wote, haina shida.
Mwenyekiti, imeshindikana kabisa.
Yaani imeshindikana shoga yangu mpaka Jumatatu, mvumilia. Zimebaki siku ngapi tu shoga yangu? Vumilia, utakuja Jumatatu ijayo. Eti mami.
Atakuja Jumatatu tutapa, mambo yatakaa sawa.
Tutakuja Jumatatu.
Nashukuru.
Haya mami, pole na majukumu.
Hey, mwenyekiti, mwenyekiti, usitake kutuletea upumbavu wako. Huyu dada unamfahamu?
Wewe, mimi namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamia wapi?
Na kwa nini umemkaribisha kuja kwenye hiki kikundi?
Mimi nimemkaribisha.
Huyo dada huyo. Huyo dada unayemuona huyo. Tulikuwa naye kwenye kikundi kinaitwa Johari. Kakopa milioni hizo.
Nne.
Milioni hizo.
Nne.
Mpaka wa leo hii tunavyoongea hajawahi kurudisha.
Yaani huyu mama hana mgonjwa, hauguriwi, eti mtoto anaumwa. Nakwambia hivi ana madeni.
Alafu mwisho wa mwaka mimi nataka tukigawana pesa, hela yangu isikatwe hata 50, nipewe hela yangu kamili.
Mimi mwenyewe mwenyekiti hela yangu isikatwe hata 100.
Sasa tayari mmeshaniambia. Mimi ndio mjumbe wa hiki kikoba. Mimi ndio mjumbe wa hiki kikoba. Sitoi mamake na pesa, sitoi babake pesa, wala bibi yake pesa. Mpo?
Sasa wewe jisheue alafu mwisho wa
Mwenyekiti
Haya, na ndio
siku.
mwenzangu, Jumatatu.
nafunga, tutaonana Jumatatu. Na
Haya.
Mwenyekiti, naenda zangu nyumbani.
Jumatatu akija tunamrusha.
Ah, mwijukuu wangu Viki,
Abe bibi.
naona leo umenikumbuka mie bibi yako tena, afadhali umekuja. Heza huko mjini.
Nzuri tu bibi.
Sasa mwijukuu wangu, nina jambo zuri nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo bibi jamani?
Sasa umekuwa jambo lenyewe, unaona wanakijiji wote wananiogopa tena wananiheshimu.
Wanakuogopa bibi?
Ndiyo
Kwa nini sasa?
mwijukuu wangu, nikwambie sababu, nataka nikurithishe mkoba.
Mkoba?
Ndiyo.
Mkoba gani tena bibi wakati yule mfuko wangu wa madaftari bado hujaisha?
Mkoba wa utu uzima, huo mkoba.
Eh, nao.
Basi subiri nije nikupe. Unakubali nikupe?
Kama ni mzuri nitakubali, lakini kama ni ile unaowekaga
Yaani huu mkoba ni mzuri tu. Kwa hiyo ngoja niingie ndani nikuletee mjukuu wangu mkoba.
Haya bibi, kaniletee nione.
Haya.
Mkoba? Mkoba gani tena? Anasema watu wanamuogopa. Wanamuogopaje?
Kaka. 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 Vipi kaka? Kulikoni?
Upendo, mbona tunasumbuana hivi dada?
Sio tunasumbuana, maki nimekuja nimekukuta na mawazo sana.
Mawazo yangu yanakuhusu nini wewe?
Yananihusu maki mimi ndugu yako. Inatakiwa niambie kinachokusibu.
Utanisaidia nikikwambia?
Ndio.
Shida.
Usitake kuniambia kwamba Vumilia bado unampenda.
Ina maana nataka kunizuia nisazime kanzu kwa Muislamu wakati nimesilimu?
Maana yangu sio hiyo.
Bali
maana yangu ni kwamba Vumilia unamuonyesha sawa mapenzi ya kweli. Lakini Vumilia yeye mwenyewe huyo ndo anayekutesa, anakusumbua hisia zako. Kwa nini usiachane naye kakaangu, ufanye mambo yako?
Upendo kitu ambacho hakijui. Mapenzi ni kikohozi. Na kikohozi kama huwezi kukificha utakoa tu. Vumilia amekuwa akinisumbua sana. Yaani silali nikapata usingizi wa amani. Na sasa hivi ndo kabisa hata kazi zangu sifanyi. Sijajua itakuwaje.
Wewe unataka kuniambia mmefikiana hatua mpaka anakuumiza kiasi hicho?
Sio tumefikia hatua mpaka anumize kiasi hicho. Vumilia dada mia na sasa hivi ananionyesha dharau. Yaani yale mapenzi ya zamani ambayo nilikuwa nampa mimi sasa hivi hayapo tena kabisa. Yaani kama vile tuseme kama vile labda sio ana mwanaume mwingine.
Basi achana naye kakaangu, wa binti humu kijijini ni wengi. Kwa nini ung'ang'ane na Vumilia? Vumilia hakutaki. Utavumilia mpaka lini kakaangu? Sumuache.
Upendo. Upendo. Zote maji ndio leta utelezi upendo. Hebu usinishambulie kwa misamiati yako mikali mikali. Vumilia, unajua kabisa dada kwamba ndio chaguo la moyo wangu. Vumilia ndio maisha yangu. Potelea pote, hata kama anitaki sasa hivi, mwisho siku atakubali tu mbele ya safari.
Sawa kakaangu, unapoteza muda. Fanya mambo yako, achana na Vumilia. Vumilia hakutaki.
Vumilia hanitaki. Kwa ushauri wako niachane na Vumilia.
Ndio. Kuna mabinti wengi humu kijijini, Vumilia hakutaki, achana naye, fanya yako. Basi maisha yanaendelea.
Okay. Nimeachana naye.
Kaka unaenda? Kaka.
Achana na mimi.
Haki ya Mungu, huyu Vumilia ni nani?
Karibu mdogo wangu, mbona una wasiwasi hivyo?
Dada.
Vipi utokako huko?
Salama, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo. Mishe mishe vipi?
Salama.
Ehe.
Dada,
Niambie ujio wako mdogo wangu.
Nataka
Maana ni kitu cha ajabu cha kushangaza asubuhi hii.
Dada, hapa nilipo yani ni majanga tu. Kila kitu kimeisha.
Hebu niambie.
Kila kitu kimeisha dada.
Kitu gani? Kitu gani?
Ulinipa, ulichonipa.
Nilikupa? Simu, kompyuta.
Yote vimeibiwa.
Mungu wangu. Nimekwisha. We mtoto Rebeka, Uso wangu mimi nitauficha wapi na hela ni ya mkopo? Mimi nilijua tunatoka kwenye maisha, kumbe ndiyo haya. Au hilo libwana lako lililokuta juzi limelala ndani? Usitikise kichwa mdogo wangu, sema haraka tusevu maisha.
Sio hivyo. Ngoja nikuelezee ilivyokuwa. Mimi hapa unavyoniona vitu vyote vimeibiwa, vyote. Simu, laptop, vyote vimeibiwa.
Hebu subiri kwanza. Ni maneno yako unayoyasema ama umejaribu kuvuta bangi?
Hapana dada, sijafikia hatua hiyo, nimeibiwa vitu. Nielewe. Nielewe dada. Nilifika wakati natoka kwenye mishemishe zangu, nikaingia ndani, nikaweka mkoba kila kitu na simu. Nikachukua taulo nikaenda kuoga. Nimeenda kuoga, nimeweza wakati wa
Unanitania eti? Rebeka, unanitania?
Sikutanii dada yangu, sikutanii, niko serious kabisa.
Rebeka, sijawahi kukupiga tangu ukiwa mtoto. Kama ndio huo utani wako, endelea.
Dada! Dada!